Ninyi watu wa Mwanza mnanijua, mlinilea, lakini pia mimi pia ni mwenyeji wa Mwanza kwa sababu nina nyumba yangu pale Selemani Nasoro. Nimesomea hapa Mwanza, ninatoka Igogo kwa miguu na kuja mpaka Leki. Kwa hiyo Mwanza ninaifahamu. Ninapita mtaa wa Azimio, Rufiji mpaka Igogo, napitia Bugando kule. Kwa hiyo Mwanza ninaifahamu. Lakini hata kazi nimekaa Ghana Quarters, nimekaa Kitangiri pale. Kwa hiyo ninaifahamu Mwanza. Shida za wana Mwanza ninazifahamu. Na hasa kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa kwenye familia ya kawaida. Familia ya wakulima na wafugaji. Kama ni ifuru nimeuza. Kama maziwa nimeuza. Kama kulima nimelima. Kama kulima kusudi upate hela ya karo ninafahamu. Kwa hiyo maisha ya Watanzania wa kawaida ninayajua. Na ndiyo maana nataka tuyabadilishe haya maisha, twende mbele kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Mwanza oye! Ninaposema Mwanza ninaifahamu, ninaifahamu kweli kweli. Kwenye mwaka 95 nilipoteuliwa kuwa waziri wa ujenzi, barabara za Mwanza humu zote zilikuwa ni za changalawe. Hata barabara ya kwenda airport ilikuwa ni udongo. Rais wa awamu ya tatu alipokuwa akiingia mjini Mwanza alikuwa anaonyeshwa vidole chini, maana yake akatengeneze barabara. Nikateuliwa nikawa waziri wa ujenzi. Tulihangaika wote ndugu zangu. Kama ni kulala kwenye mabarabara kwa ajili ya kuwasimamia makandarasi, nilifanya hivyo. Niliteseka na ninyi. Lengo langu kubwa ilikuwa ni kufanya mabadiliko katika jiji la Mwanza. Baada ya kutengeneza barabara za Mwanza, baada ya kutengeneza barabara za Mwanza, jiji la Mwanza likapandishwa hadhi likaitwa jiji. Lakini ninyi ndugu zangu wananchi wa Mwanza mnafahamu, mlipokuwa mkitaka kusafiri ndugu zangu wa Mwanza, ninyi ni mashahidi. Mlipokuwa mkisafiri, naomba mnisikilize kidogo. Mlipokuwa mkitaka kusafiri kwenda Dar es Salaam, watu wa Mwanza mlikuwa ni mashahidi. Ilikuwa ni lazima utafute passport, ukapitie Sirari, ukapitie Nairobi, ndipo uende Dar es Salaam. Nasema uongo? Nasema uongo ndugu zangu? Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya watu wa Mwanza. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya watu wa Musoma. Kwa watu wa Kagera, wao ilibidi watafute passport mbili. Upitie Uganda, Kampala, Jinja, uende Nairobi, ukapite Arusha ndio ufike Dar es Salaam. Hayo ndiyo yalikuwa maisha. Leo mtu unapotaka kuondoka hapa kwenda Dar es Salaam, unachagua unataka uende basi gani? Unataka la luxury, unataka saruni, ikiwezekana hata kama ungetaka kwenda na bodaboda ungeweza. Na ni ukweli utasafiri mpaka Dar es Salaam, hakuna kugusa udongo. Na ndiyo maana ninampongeza sana mgombea urais mmoja. Alipofika Musoma, vijana akawapa 20,000 20,000 kusudi wampigie deki barabara zilizotengenezwa na Magufuli. Na wale vijana baadaye wakanipigia simu wakasema, tumechukua hela zetu tumepiga deki barabara za Magufuli, kwa sababu zingekuwa barabara za udongo deki haiwezi ikapigwa kwenye barabara ya udongo. Kwa hiyo tunakupongeza Magufuli, na hawa watu waliopita kwenye barabara hiyo bila aibu walikuwa wanakupongeza wewe Magufuli. Kwa hiyo Magufuli oye!
Ninajaribu kuzungumza hivi ndugu zangu, ili kusudi Watanzania tujue tulikotoka. Lazima tujue mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Usipojua mahali ulipotoka na mahali ulipo, ndiyo maana inakuwa wengine ni rahisi sana kuzungumza kwamba serikali hii haijafanya chochote. Wanazungumza hadharani, tena mchana. Wengine wanathubutu kusema serikali hii tuing'oe. Utafikiri ni meno ya kung'oa labda yameharibika. Lakini wanasahau kitu kimoja. Wanasahau kitu kimoja. Hawa wanaozungumza serikali walikuwa viongozi wakubwa kwenye serikali hii. Wengine ndio walikuwa wasaidizi wa rais wa awamu ya tatu zaidi ya miaka 10. Wengine ndio walikuwa wasaidizi wa awamu ya 4. Kama serikali haikufanya chochote katika miaka hiyo yote, na wao ndio walikuwa wasaidizi wa rais, walibaki kufanya nini? Si maana yake hawa ndio waliifanya serikali isiende mbele. Lakini pia kuota huwa tunawaruhusu watu kuota usiku. Usiku unaweza ukaota una Maria au una Deo au una Mwajuma. Ukiamka Mwajuma au Deo hayupo, wala huwezi ukalalamika. Lakini mtu ukimwona anaota mchana kwamba ana Mwajuma ana Deo na anatembea barabarani anazungumza, ujue yule anatafutwa ukichaa. Kwa hiyo kama mtu anaweza akazungumza saa za mchana anasema serikali haijafanya chochote, hizi barabara zilikuwepo miaka ya nyuma, maana yake serikali haijafanya chochote. Lile daraja la waenda kwa miguu kule Mabatini lilikuwepo, wengine wanaita daraja la Magufuli, maana yake serikali haikufanya chochote. Hapa mitandao hata ya simu ilikuwepo siku za nyuma. Leo mtu ukitaka kumwambia I love you, I miss you, atashindwa kukujibu endemia I love you. Hiyo nayo si chochote. Magorofa yaliyojaa hapa Dar es Salaam, hapa Mwanza, hata hili lijengo tu lililokaa pale limening'inia, nalo si chochote. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Mwanza, shukrani ya punda ni mateke. Shukrani ya punda ni mateke. Ninafahamu changamoto haziwezi zikaisha, lakini serikali imefanya kitu kikubwa katika maendeleo.